Vipi mwanagumzo, karibu kwenye GumzoNaEtii. Tunasema kwenye street tunapiga gumzo na wanagumzo kwenye street zetu, tusikie wanasemaje. Leo tunapiga gumzo ambayo kwa hakika najua itazua mdahalo kweli kweli. Hapa tunauliza hivi, kina dada wanapaswa kupatiwa sehemu kubwa ya urithi sawia na wavulana? Ni jambo ambalo wengi wanahisi kwamba kina dada pengine wamebaguliwa. Utakuwa unasikia wanasemaje.
Naitwa Brenda.
Brenda, karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Mwanzo unajihisi vipi?
Najihisi niko poa. Kuchangamka hivi hivi.
Wewe una stay maeneo haya ya Mwihoko na pengine unafanya nini?
Mi ni mwanafunzi hapa Kiriri.
Sawa sawa. Sasa kuna issue ambalo nataka tuzungumzie leo. Kina dada wanahisi kwamba wanabaguliwa when it comes to the issue of inheritance, sana sana land, wanahisi kwamba mara nyingi na wanaume wengi wana feel si vizuri wapatiwe kwa sababu pengine wataenda wakaolewa na mambo kama, sijui unasemaje wewe?
Mimi according to me naweza sema hivi, pia lady sisi tunafaa kuconsideriwa in ownership of land, cause take for instance a place where a family umezaliwa wewe ni dem na maybe sister yako hapo, so nataka uniambie ni nani ata inherit your land? So it's us tu, unaona? So hii story na kusema oh they can actually, why should we? The reason behind it ni nini? So hiyo ndo tunataka kujua. Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba baba kama anagawa urithi ama kama ameondoka pengine alafu amewaacha pale, wewe pia upatiwe sehemu fulani.
Pia mi nipewe, si mi ni mtoto yake.
Niko salama kabisa, sijui naye.
Niko mzima pia. Wanakuita nani?
Ananiita Richard Muiruri Muthendo.
Bwana Richard, karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Hii ni GumzoNaEtii ambapo tunapiga mazungumzo, na mazungumzo ya siku ya leo tunajadiliana hivi kina dada wanahisi kwamba pia wao wanapaswa kuwa na sehemu katika ile urithi, pengine kama ni shamba wao wapatiwa sehemu sawia na ile wavulana wanapatiwa, kama ni mali nyingine. Sijui wewe mwenyewe unahisi vipi kuhusu mambo haya?
Kwa upande wangu ningeona ni vyema wagawiwe shamba, manake kama tuseme kama ni wewe, kama wewe sahii wewe ni mtoto wa kiume, ukiajaliwa kupata watoto unaweza ajaliwa kupata watoto wa kike peke yake, na ukiajaliwa kupata watoto wa kike haimaanishi hao si watoto. Kwa hivyo mtoto wa kike atarithi mali ya wazazi wake, manake hatawachia wajomba zake.
Na hapo sawa, asante sana. Naona bro uko poa?
Niko fiti kabisa, nashukuru ya.
Mara nyingine karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Unawaambiaje?
Nawaambia wale ambao hawaja subscribe waweze kusubscribe to GumzoNaEtii. Utapata pale YouTube GumzoNaEtii, waweze kufinya ile subscribe.
Hasa kwenye mitandao. Na wase wengi wana feel ni time imefika sasa mtoto wa kike pia na yeye agawiwe mali ama apate equal shares za urithi, kama ni land pia apate pale kwa wazazi wake. Lakini wengine wanasema hapana, kwa sababu labda huyu ataenda kuolewa apate pia kule kwa mume wake, mambo kama yale. Una feel aje kuhusu hiyo issue?
Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi napingana kabisa na hilo jambo. Manake pale tunaangalianga pale vijana ndio wanafaa kurithi mali pale nyumbani, unaona? Manake vijana wanaona mbali sana, wanaona pia maisha ya baadaye. Alafu unajua msichana pia, msichana akiolewa ashasahaulika kwenye hilo boma, waona? So ataenda kwingine pale ambapo ataweza kuolewa, pale sasa ndio tutaweza kuongelelea ile jambo la urithi. Yeah.
Mi naweza sema hivi, girl child pia yeye anastahili ahesabiwe pahali pale, kwa sababu kuna wale ambao hawawezi, wengine hawaoleki. So kuna kuwa na share boy child na girl child. Yes.
Na wale ambao pengine watapata bahati ya kuolewa hivi, inamaanisha watapata mara mbili labda?
Kwa wale wataolewa hawawezi pata kitu. Yeah.
Asante sana kwa kusema na Gumzo.